Juzi bwana, kuna watu ambao wamekuja pale Muhimbili, hospitali yetu ya taifa, wametokea Sudani kule, tumeona watu wanatoa maoni yao kweli, yani wababa basi wamechanganyikiwa kule, yani ukiona watu kila mmoja anaumwa anafanyaje. Hilo unaizungumziaje bwana?
Mimi wanaume wa Tanzania nashindwa kuwaelewaga sometimes. Kwa hiyo wamekuja hao wa Sudani, what is special about watu wa Sudani?
Wadada wanasema wazuri wale, wameumbika wale jamani.
Kwa hiyo Tanzania si ni wabaya au? Jamani, jamani, wa Sudani hao.
Umewaonaje aje?
Kwa upande wangu mimi nimeona wa kawaida sana. Kwanza hizi tufikia wadada wa Tanzania. Sisi ni warembo by nature. Wale wa Sudani wamekuja hapa basi tu kwa sababu wana vile vinywele vinywele tu vya Afrikasi vile vinawasumbua, lakini hamna kitu. Akisimama unaweza mkakimbia ukakimbia. Yeah.
Kipi hasa ambacho wadada wa Kitanzania mnajitetea kwenye hili mnawazidi?
Shape.
Shape.
Yeah.
Mbona mambo kama wanazo na wao bwana.
Hawana shape bana. Wa Sudani wale hawana shape.
Azina nini?
Yeah. Tena hata sura zenyewe za kawaida sana. Sasa Tanzania tuna sura ile ile tofauti kabisa. Yaani zile unique. Tanzania akitokea sehemu anaonekana kabisa huyu yani Tanzania. Lakini sura kama zile za Kisudani ziko everywhere. Hata Wasomali wana sura kama zile. Yeah.
Ukiona mtu na mchumba wake labda ana kapo yake afa anaposti kitu kama kile kwamba bwana mimi nataka na mimi naumwa nipeleke Muhimbili, inakupa image gani?
Hajielewi. Yeah. Yaani hajielewi. Kwa sababu unaacha kutetea cha kwako kwenye nchi yako, unaangalia cha nchi nyingine. Yaani hauna akili vizuri. Unajua ya afya ya akili sometimes inatakiwa iangaliwe sana Tanzania.
Fanyiwe kazi.
Yes.
Watu wanajichanganya.
Yeah, watu wana matatizo ya afya ya akili hapa Tanzania. Yeah.
Inabidi tuanzishe hizi klabu za kucancel watu wa matatizo.
Kabisa. Wakubali kukubali vya kwao.
Wow.
Eh.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna hili ambalo watu limetokea na watu wakaanza kujiuliza na kuanza kuwaza kwamba itakuwaje kwa wadada sasa wa Kitanzania, labda tumeona wasanii kama Diamond, masuperstar wengine labda wanajaribu kuwatumia wale watu na nini. Nyinyi wadada wa Kitanzania hasa sasa, kipi ambacho mnatamani labda kuzungumza ujio wa wanawake hapa Tanzania?
Kwa hao wadada actually, kama Diamond kwenda kuongea kuhusu wadada wa Sudani, kwanza akatushusha heshima sana wa Tanzania. Wadada wa Tanzania ni katushusha sana. Kwa sababu unaenda kuwasifia wale. Ina maana Tanzania basi unaonaje? Ina maana sisi dada Tanzania ni wabaya au? Kwa hiyo issue ya Diamond kufanya kitu kama kile, kwanza ni kwa upande wangu mimi ni mwana anahitaji psychologist. Yeah, anahitaji doctor yani ambaye masuala ya afya ya akili akae naye kwanza, aongee naye, mpe counseling. Ina maana Zuchu mwenyewe pia ni mbaya.
Unavyoona hapo nani hapa na makosa?
Diamond ana makosa.
Diamond.
Yes.
Ungekuwa wewe ndo boyfriend wako yule pale, kipi ungekifanya?
I said tena from there mimi na yeye tumeachana.
Over.
Over yani. Sitaki hata kumsikia wala sigeuki nyuma, sitaki chochote kuhusiana na yeye. Yeah.
Hapo hapo bwana Diamond sasa hivi amehamia upande wenu wa Yanga, alikuwa Simba kule. Na nyinyi kama mashabiki wa Yanga kindakindaki kabisa kina Aggy ambao mmekuwa na Yanga miaka na miaka, mmempokeaje kwanza?
Kwanza ni kitu kizuri sana. Kwa sababu ameona kumbe kule alikuwa anapotea. Kule ilikuwa sio timu sahihi kwao. Ndio maana wamekuja kwetu na tuliwaambia sisi hatuna haraka. Yanga sisi hatuna haraka. Kwa nenda taratibu. Simba wamefanya vitu vyao vyote, lakini end of the day Yanga tumechukua ubingwa kila sehemu. Kwa hiyo wenyewe wanaanza kurudi huku. Watu kama mtu kama Diamond anatakiwa abaki huko apambane na Simba yake. Kwani anahama? Kuna anakimbia Simba na kati yeye ndo alikuwa Simba damu mpaka na nyimbo kaimba.
Wanasema maendeleo hayana chama.
Sisi tulianza na Yanga ndo tunajua tumeanzia wapi. Wao wasija kukimbilia sasa hivi afa wakataka waonekane wao ndo wanaijua Yanga. Wabaki kule kwenye Simba yao.
Kuna vile amepata pesa.
Amepata umaarufu, fame.
Oh.
Yeah.
Ila sio mapenzi.
Hamna mapenzi, hana mapenzi yote na Yanga. Anaijua nini kuhusu Yanga? Yeah, alichokifuata yeye ni fame, kwamba sasa hivi Yanga tuko juu, tuko hot. In kila sehemu inazungumziwa. Kwa hiyo kaona basi na yeye aje azungumziwe na Yanga.
Okay.
Yeah.
Ukiacha tu mapenzi, mapesa na vyote hivi, Aggy akitaka kuchagua mwanaume wa kudate naye, waga anaangalia vigezo gani?
Anidekeze cha kwanza. Cha pili, awe anashika simu yangu ikiita ananipa. Yes.
Sio achunguze simu yangu.
Eh?
No, awe anashika simu yangu, anabeba pochi zangu. Yaani nikienda sehemu anatakiwa na pochi yangu ameshika. Nikimwambia nataka nitoe kitu fulani ananipa na anaendelea kuwa nayo. Yes.
Kama houseboy fulani.
Exactly. Yaani anihudumie.
Akuhudumia.
Yeah.
Aggy, ni kitu gani huwezi kumsamehe mwanaume wako akikukosea? La mwisho hilo. Tumalizie kwanza na hilo. Huwezi kumsamehe kabisa hilo kabisa.
Actually akinifanyia kitu ambacho unajua mimi sipendi za zawadi za gari eh? Kwa hiyo ikitokea nimefanya la party yangu au birthday yangu, alafu aniletee zawadi ya gari sijui Range nini, tunaachana.
Hizo ndinga usitaki kabisa.
Yaani tunaachana kabisa hapo hapo.
Eh?
Hapo hapo.
Hutaki hizo gift.
Sitaki mimi zawadi za gari, sijui Range, sijui nini, sitaki.
Unataka nini?
Yaani mimi nataka kama anakuja kuniletea zawadi, basi aniletee hata kicheni tu cha shilingi 5,000.
We. Ya kweli hapo.
Serious. Yaani kabisa. Yaani kabisa tena kicheni cha kawaida kabisa, cha kawaida sio gold. Yeah.
Unalizika mwenyewe mweupe.
Yaani kabisa. Lakini aje sio ananiambia siku na gari imepaki hapo sijui Range na nini na maua kila kitu sitaki. Tunaachana hapo hapo.
Hapo hapo mnatemana kabisa.
Hapo hapo. Kabisa.
Kwa Tanzania hapo ukiangalia ni msanii gani ambaye unatamani kudate naye labda? Naye yule no. Kidogo anakuja.
Msanii? Msanii? Hapana.
Tanzania. Hata mmoja.
Hamna msanii, hamna hata mmoja.
Diamond,
Hapana, tena huyo ndio sisi naye hata bure.
Harmonize,
Hapana, tena huyo kabisa yani. Hamna.
Ali.
Hapana, yani tena huyo kabisa sitaki hata kumsikia.
Wana nini wasanii wa Tanzania? Ndio maana Aggy kama hawaelewi.
Yaani wasanii ambao hawajui thamani ya mwanamke. Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Lakini hii ndo maana labda imesababisha labda ile kapo ya Harmonize na Kajala labda isababisha yote haya, ndo maana ukaona umekuwa kama wataki kabisa.
Hii haiendani na kapo yao. Wao wanajua wenyewe.
Haihusiani.
Lakini mimi hakuna msanii ambaye naweza kudate naye hapa Bongo.
Aggy, watu wategemee nini sasa kuanzia sasa hivi kutoka kwako?
Actually sasa hivi narudi sasa tena kwenye masuala ya muziki. Nilikuwa kidogo na projects za masuala ya uigizaji, na projects za masuala ya taasisi, lakini sasa hivi nimetulia. Meneja wangu Janeli, yeye sasa hivi yuko tayari kuachia albamu yangu. Nataka kuja na album, sio nyimbo, album.
Album. Aggy anakuja na album.
Yes. Nyimbo 12.
12.
Yes.
Inaitwaje album?
Hiyo kitu ambayo iko chini ya management.
Surprise.
Mi siruhusi kuongea kwa sasa hivi, lakini pale itakuwa tayari anytime from now. Meneja wangu Janeli ataongea na atatoa listi yote ya wasanii ambao nimefanya nao kazi na nyimbo zitarushwa vipi na plani yote ya ku launch album itakuwaje.
Ikitokea ofa ya kufanya reality show labda kama ilivyo labda Paula na mwanae na mama yake Kajala, labda ikatokea hapo ufanye reality show labda na mtu kama Uchebe, utakubali?
Hapana.